Na kusalimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Mwonaji Elijah kutoka Kisima cha Uzima, ni mwanzilishi wa huduma ya Kisima cha Uzima. Leo nataka niongee na watu ambao wameitwa na Mungu kwa ajili ya kumtumikia, lakini wana vita ya kupakwa mafuta. Umeitwa kumtumikia Mungu, lakini kuna vita ya kuwekwa wakfu ili umtumikie Mungu. Tutachukulia mfano mdogo wa mtumishi wa Mungu aitwaye Daudi kwenye Biblia. Daudi, kulikuwa na vita ya kutiwa mafuta. Vita yenyewe iliinuka kupitia shetani, lakini kwa njia ya mfumo wa familia. Naposema familia, kumbuka ni watu wanaokuhusu. Marafiki zako ni sehemu ya familia, majirani zako ni sehemu ya familia, familia uliozaliwa nayo katika mwili pia ni sehemu ya familia. Kwa hiyo hao wote hao wanaweza wakatumiwa na adui aitwaye shetani kukuzuilia wewe au kwa sababu ya kwazo la wewe kutokutiwa mafuta. Kwa mfano, kwanza Samueli ambaye alitumwa kumtia mafuta Daudi, yeye mwenyewe kwanza alipingwa. Alikuwa anayaogopa mazingira ya mwilini ya maisha ambayo alikuwa anayaishi. Ukiangalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili na kuendelea. Naomba kusoma hapa. Samueli wa kwanza sura ya 16, nitasoma mstari wa kwanza na wa pili. Nasoma: Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Mstari wa pili, Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Naomba unisikilize vizuri. Samueli akaogopa utiisho wa Sauli kwamba nitakwendaje? Huyu anayetawala, huyu kuhani aliyepo, huyu mchungaji aliyepo, nitasemaje nitiwe mafuta? Huyu mchungaji aliyepo akisikia nimetiwa mafuta ataniua. Kuna hofu ya kutiwa mafuta kutokana na watu ambao unao katika maisha yako ya mwilini, kitu ambacho ya kupasa ukishinde. Mungu akaushinda ule utisho wa Sauli uliokuwa unamtisha Samueli, akampa hekima ya kwenda kwamba naenda kumtolea Bwana dhabihu. Akaenda kwenye nyumba ya Yese. Alipofika kwenye nyumba ya Yese vilitokea vitu vingi sana. Samueli anamwambia mzee Yese, leta watoto wako ili ajichagulie, kwa sababu Mungu alimwambia ya kwamba nimejichagulia mmoja kwa mfalme kati ya watoto wake. Samueli anamwambia mzee Yese, leta watoto wake. Kilichotokea kwa mzee Yese ni nini? Akaleta watoto wengine. Naomba nisome pamoja na wewe tena kitabu hiki cha Samueli wa kwanza sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoko mtie mafuta, maana huyo ndiye, huyo ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Naomba usikie vizuri. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Lakini ukijaribu kuangalia, Daudi alikuwa na historia ya kuua wanyama wakali huko porini waliokuwa wanawashambulia kondoo. Sikilize wewe ambaye unatakiwa kutiwa mafuta. Huenda una historia ya Mungu kukutumia, lakini kuna nguvu ya Mungu inatakiwa ije juu yako zaidi yenye kukutumia kwa viwango vingine tofauti. Kumbuka hapa tunaona ya kwamba roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu, kwa nguvu. Ipo nguvu nyingine unayohitaji kwa ajili ya kusapoti maono yaliyo ndani yako.
Usijifariji kwamba Mungu hata hivyo ananitumia pasipo kutoa mafuta na nini. Sawa, anakutumia lakini kwa viwango vya chini sana. Mungu anataka akutumie kwa viwango vingine. Inatakiwa uishinde asili, ushinde vita ambavyo vinakupinga ili usitiwe mafuta. Kumbuka Daudi, kumbuka, narudia tena, Daudi alikuwa ni mchunga kondoo, lakini alikuwa ni shujaa katika uchungaji wake. Alikuwa ni shujaa kwenye nafasi yake. Kila mnyama aliyekuja, dubu, alikuwa na wachana wanyama na kutoa kondoo katika midomo yao. Maanake alikuwa na power ya kuweza kufanya vitu fulani, lakini nguvu ile ilikuwa haitoshi. Mungu alitaka amfanye kuwa mfalme, lakini ili awe mfalme ni lazima awe anointed. Lakini wa kumwanoint Daudi ni Samueli. Wa kumwanoint Daudi ni Samueli. Samueli kulionekana kuna mapingamizi, lakini Mungu akaishinda ile vita. Vita ya mtu kwenda kumtia mtu mwingine mafuta huwa inapiganiwa na Mungu. Vita ya Samueli kwenda kumtia mafuta Daudi, Mungu ndo alihusika nayo direct. Vita ya Daudi kutiwa mafuta, Samueli alihusika kupambana nayo. Alihusika, japokuwa baba yake alileta watoto wengi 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 wengi, alileta watoto wengine. Naomba nisome mstari nataka nisome kuanzia lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamuita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu, Bwana hakumchagua huyu. Naomba nianzie mstari wa 5. Naye akasema, naam, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoeni pamoja nami kwenye dhabihu. Alikuwa anawaita sasa watoto wa mzee Yese. Akamtakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Mstari wa 6, ikawa alipokuja akamtazama Eliabu akasema yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, Mungu akamwambia Samueli ya kwamba haangalii kama wanadamu waangaliavyo. Akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Yamkini una vita ya kutoa mafuta inayotokana na jinsi unavyoonekana katika umbo la nje na jinsi unavyoonekana kwenye eneo la kipato ama eneo lingine la aina yoyote, lakini Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia, haangalii kabisa. Daudi kalikuwa kadogo kekundu kadogo, lakini Mungu ndiye aliyemchagua ili amtie mafuta awe mfalme. Kwa hiyo sasa, yapo mambo mawili ama matatu. Jambo la kwanza, vita ya mtu ambaye anatakiwa kutiwa mafuta kutoka kwa mtu ambaye anatakiwa amtie mafuta. Samueli alipingwa na asili ya nguvu ya mwilini aliyokuwa nayo Sauli, lakini Mungu akampa hekima ya kwenda na akashinda. Vita ikaja ikainuka kwa Daudi ambaye anatakiwa atiwe mafuta. Daudi, vita iliyopo kwenye familia yake ni kwamba anaonekana hafai, anaonekana hawezi kufanya chochote, anaonekana yeye ni mchunga kondoo tu, kwamba hawezi kuwa mfalme, hawezi kuwa kitu cha namna yoyote. Lakini alipofika Samueli kwenye familia ya mzee Yese, mzee Yese analeta watoto wengine warefu ambao wapo wa namna fulani. Mungu akamwambia Samueli kwamba mimi siangalii kama wanadamu waangaliavyo, siangalii urefu wala siangalii chochote, naangalia kwa namna ya tofauti sana. Kwa hiyo ni nini ambacho nataka nikwambie sasa, wewe unaisikia sauti hii? Ikiwa umeitwa na Mungu na unatakiwa utoe mafuta, sharti upigane vita kweli kweli, hata utoe mafuta ili nguvu mpya. Maandiko anasema roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu, kwa nguvu, naye akainuka kumtumikia Bwana. Ipo nguvu ambayo utaipokea baada ya kutiwa mafuta ya kutumika zaidi. Upo uweza, lakini yafaa ushinde vita. Vita ya kwanza ni ya kifamilia. Vita ya kifamilia iliinuka kwa Daudi. Baba yake alionyesha kwamba hawezi kufanya chochote, lakini Samueli akamtia mafuta kwa mwongozo wa Bwana, naye akatumika kama Mungu alivyokusudia. Kwa hiyo Mungu akubariki Na upigane vita ya kushinda ili uweze kutiwa mafuta kama alivyokusudia Mungu katika maisha yako. Usipopigana vita hiyo, kuna mambo ambayo utayaona ni ya kawaida kwenye maisha yako. Utaona tu kwamba jambo hili limekaa hivi, kwa hiyo na acha nisubirie, acha nifanye haya. No. Ikifika wakati wa Mungu kukutia mafuta, imefika. Lakini yafaa upigane ili upokee nguvu mpya kama alivyopokea Daudi. Mungu akubariki sana. Kumbuka Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia, anaangalia tofauti sana. Mungu akubariki wewe unaisikia ujumbe huu, wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye unapingwa kutiwa mafuta ambayo yatasababisha utumike kwenye eneo lako la kazi uliyoitiwa kuifanya duniani. Shalom.